Wakati mwingine tena, mtazamaji wa GeorDavie TV, karibu kwenye kipindi cha Youth Corner, ambapo hapa kama kawaida tunaangazia masuala mbalimbali ya vijana ili kuhakikisha kwamba kijana anakuwa na uthubutu wa kufanya mambo mbalimbali.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na kwa wakati uliopita tulikuwa na mada mbalimbali, wageni mbalimbali, nawe pia mtazamaji, kijana unayetazama GeorDavie TV, hata kadhalika pia kama sio kijana, hata kama ni baba, mama, ya mtoto pia uliweza kupata elimu mbalimbali.
Mhm. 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 Mama, mtoto. Mhm. Kwa sababu unajua pia watoto ndo vijana wa kesho.
Vijana wa kesho hao, natumai uliweza kupata elimu mbalimbali.
Mhm. Yes, yeah. Aha, na siku ya leo tena ni siku nyingine nzuri kabisa tukiwa tuna mambo mazuri ambayo tumeweza kukuandalia mtazamaji wetu, hasa mdau wa kipindi chetu hiki cha Youth Corner.
Yes. Ndio.
Na kwa siku ya leo pia Richard, tumepata wasaa mzuri wa kuweza kutembelea studio ambapo hapa hata wewe kwa raha tu ukiangalia kwa macho yako tu unaona ni vijana ndio wamejaa hapa.
Yeah. Unahamasika zaidi.
Au umemuona mama?
Kwa kweli wakati tunaingia nafika hadi hapa sijaona mama, nimeona vijana tu.
Mhm. Mbaba je, mbaba umemuona?
Hapana, mbaba sijamuona, naona vijana tu wakiwa wamechangamka kweli kweli. Yeah.
Yes, wakiwa wamechangamka na wako kweli kabisa, wanafanya kazi kwa bidii na kwa moyo, inapendeza sana.
Yes, ndio.
Haya, na kwa siku ya leo tukiwa tumetembelea studio hii za Creative Tanzania Studios.
Studios.
Kwa kweli jina zuri hilo kwanza, Creative.
Jina zuri kweli kweli, yeah, creative.
Lazima kuna mambo huko ndani ya ubunifu zaidi, kama jina lenyewe jinsi ambavyo limeweza kukaa.
Ya ubunifu mengi kweli kweli. Ya.
Yes.
Maana pia wanasema jina la kitu usanifu, kitu kilichomo ndani chenyewe.
Mhm. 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 Kweli kabisa, na hapa pia tuko na mgeni wetu kama ambavyo unaweza kumtazama mtazamaji, na ataweza pia kujitambulisha ni nani na yeye anahusika vipi na hapa katika studio hizi, lakini pia atakuwa na mambo mengi pia kuweza kuzungumza, hasa na wewe kijana ambaye umekaa na changamoto mbalimbali za maisha mpaka saa ingine kama unataka kukata tamaa hivi huoni cha kufanya, lakini tuko na vijana hapa ambapo wewe wenyewe watakuambia leo cha kufanya.
Yeah. Aha.
Karibu sana sana.
Asante madam.
Aha. Kwa faida ya mtazamaji wetu pia tuweze kufahamu unaitwa nani na wewe ni nani hapa katika studio hizi.
Okay. Kwa jina naitwa Amar Charles, Managing Director wa Creative Tanzania Studio.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha. Na kwa nini Creative Studio na sio jina lingine?
Actually hii studio tuko partnership ya watu wawili.
Mhm. Mhm.
Niko mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Dennis.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulikaa kwanza, mara ya kwanza tukawa tunachanganua majina, jina hili, jina lile.
Mhm.
Kila jina tunaona halifai kwa mambo ya kama
Yeah. Au kwa malengo yenu labda mlionayo.
kwa malengo tutakayokuja kuyafanya. Unajua tunachagua jina kutokana na kazi utakazokuja kuzifanya.
Yeah. Kweli kweli.
Sababu unaweza ukachagua jina fulani lakini lisiingie kwenye category fulani ambao, kwa sababu hii business tumeanza hivi na studio, but we are dreaming to aim higher.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hii industry itaongezeka, tutakuja kuprint mavitabu manini.
Mm. Mm.
Sasa tukakaa chini tukadiscuss jina lipi litakuwa linafaa.
Mhm. Aha.
At the end of the day tukaja na jina linaitwa Creative Tanzania.
Creative. Okay.
Yeah, even the way it sound ina sound vizuri, unaona.
Oh, very good.
Yeah, like that.
Aha.
Basi wakati anazidi kuzungumza hapa, natumai nawe unaitazama GeorDavie TV unajionea kazi ambazo wanazifanya vijana hawa kwa uzuri kweli kweli, namna ambavyo wanafanya kazi zao, wamechangamkia fursa ambayo iko mbele yao.
Aha. Mm. Mhm.
Kwa nini nawe ukate tamaa basi kuona kwamba huna kitu cha kufanya?
Aha. Mm.
Vijana hawa wameweza na wanazidi kuweza na wanazidi kufanya mambo makubwa kweli kweli. Yeah, tuzidi kusonga mbele.
Mhm. Kama vijana wengi sasa hivi wanalalamika hakuna ajira. Wewe unazungumziaje hilo Amar?
Ni kweli. Kwa hilo swala la ajira, kweli ajira sasa hivi imekuwa ngumu kama tunavyoona na ya maisha.
Yeah. Mhm. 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 Mm.
Lakini sisi, mimi na rafiki yangu,
Yeah.
Mhm.
tangu mwanzo, tangu tuko bado chuo, tulishakataa masuala ya kuajiriwa.
Mm. Mhm.
Tukaanza kujiajiri wenyewe, kama kuanza kujichanga na kununua kifaa kimoja kimoja cha kamera.
Mlikuwa kwenye chuo cha mnasomea nini?
Tulikuwa chuo cha JR Institute of Information Technology.
Oh, IT pale.
Yeah.
Ehe.
Nilikuwa nasomea computer engineering mimi na mwenzangu amesomea computer science.
Ehe. Wow.
Yeah.
Mhm.
Lakini tukaona kuliko tuje kuajiriwa, why tuajiriwe wakati hata sisi tunaweza na tuna kipaji ya kitu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaamua kujiendeleza taratibu taratibu, tunawapiga picha watu nje nje, hizo watu picha ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Baadaye tukaja kusema kwa nini tuwe tunapiga tena za nje, kwa nini tusiwe na mahali yetu pa kujihifadhi ambayo itatujengea jina, tukawa official.
Mm. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Kaja na the name Creative Tanzania ambao ni official sasa, hata ukilitamka kwa masikio ya watu,
Mhm. Mhm.
Mm.
so tukaja kufungua ofisi yetu pia hapa.
Mhm.
Yeah.
Wow.
Okay.
Kwa hiyo mkaamua hivyo kwamba
Tukaamua sasa kujipambana wenyewe na hali yetu.
aha.
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu tumeshanunua vifaa vingi kama mnavyoona hapa kwenye
Ah.
Mm.
studio yetu.
Mhm.
Vifaa tunajitosheleza kwa kweli kwa picha zetu ya.
Wow.
Mm.
Nena inaonekana kabisa.
Yeah.
Mhm.
Wakati mnaanzisha Creative Tanzania Studios, mlikuwa wawili umesema hivyo, ambao ndo watu kama beba maono wa kitu hichi.
Ndio.
Na katika kazi zenu ambazo mlikuwa mnafanya, mlianza na wafanyakazi ambao vijana wenzenu au ni nyinyi wenyewe mliamua kupeleka gurudumu?
Tulianza na wenzetu kuwapa mawazo mbalimbali.
Mm.
Mm.
Ila unajua kuna inategemea na interest ya mtu.
Yes.
Yeah, saa wengine wakawa ni ile kuingia, tufanye hivi, kweli tukawa tunaenda hivyo hivyo, lakini baadaye wakawa wanajitoa, hawajitoi kwenye vitu shughuli zingine za kijamii.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa sisi tukawa tuna ile passion ya kujitoa.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Imetokea swala fulani tunaenda, imetokea hichi tukawa sawa wawili tunajikuta ndio tuna interest
Yeah.
Mm.
na hii kitu.
Okay.
Yeah.
Na tunaangalia hapa kama ambavyo umezungumza Amar, tunaona mna vifaa vizuri na studio ni nzuri kweli kabisa.
Yes.
Na je, kuna mtu amewafadhili, amewanunulia vifaa au mlivyotoka tu chuo vile unavyosema kwamba mlikuwa mmeanza kuwapiga watu picha, labda kuna mtu alitokea akawanunulia kamera na akaja akawajengea labda hapa na kuwanunulia vitu, ama imekuwaje? Ama nyumbani kule mambo sio mabaya?
Mambo mazuri.
Ehe.
Yeah, tulianza hivyo mdogo mdogo.
Mhm.
Kipindi hicho niko chuo, nilikuwa nafanya pia biashara, nimejishughulisha na biashara ndogo ndogo kama za kuuza perfume na ubuyu.
Mhm. Mm. Mm, mhm.
Yeah, nikawa nauza. Sasa zile hela tulikuwa tunazichanga. Sababu ya kuja tulikuwa tuna malengo tayari ya kuja baadaye kufanya kitu kikubwa kwenye hii nchi ya.
Mm. Mm, mhm.
Kwa hiyo pale tukawa tunajichanga hivyo mdogo mdogo, mara ya kwanza tukaanza kununua kamera yetu, tukaiweka, ndo tukawa kifaa cha kwanza cha kazi.
Wow. Wow.
Kama tunavyoelewa hii kamera ndo engine ya kazi, yani kama engine kwenye gari.
Mm. Mm. Mhm.
Bila hicho hamna kazi inayoendelea.
Mm.
Ya, tukajichanga tukaendelea kununua kamera, baadaye tena ikawa inaingiza ingiza hela, si hela zetu tunaziweka.
Mhm. Mm.
Hatu spend vibaya nini.
Mm.
Tunaziweka, tukaja tukaanza kununua ma lights na manini, tukaona inaendelea industry.
Mm. Mhm. Wow.
Tukasema sasa tuje kufungua ofisi ili kuweza kuviweka sasa vitu vyetu zaidi.
Mhm. Mm. Mhm. Wow.
Ili watu wengine pia wanapokuja kuona na kuona mmepiga step fulani, wanaweza hata baadaye wakaja sponsorship, tukapewa tenda fulani ya kazi, kwa kuwa mna tayari mmeshaonyesha ile lengo la kufanya kitu fulani na mko serious na kuwa na ofisi.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hiyo mpaka sasa hamna ufadhili wowote wala hamna mtu ambaye yuko ndo anawasapoti nini?
Mm.
Mpaka sasa hivi bado hamna.
Ni nyewe wenyewe tu.
Ni si wenyewe tumeamua kupambana, si wenyewe, tushakata.
Mm.
Yeah.
Richard,
Tushakata.
Okay.
tunaona vijana wengi sasa hivi wako nyumbani, wako mtaani, anakwambia mimi nina kipaji cha kitu fulani, naweza kufanya kitu fulani, lakini sijapata tu support.
Ah. Aha. Wako nyumbani. Mm. Kipaji hiki hiki. Aha. Sijapata support.
Ningepata mtu anipe milioni 2 au milioni 1, yani kweli kabisa, yani ningefungua studio hiyo, ningeweka sijui nini na nini.
Mm.
Lakini tumemsikiliza hapa Amar, ni kijana wa kiume, kama ambavyo unatazama pia wewe kijana ambaye unaona.
Yeah.
Lakini mwingine atakwambia nani auze perfume, nani auze ubuyu.
Mm. Alafu tena unajua pia kuna ile hali ya uhandsome sana ile. Anaangalia kwa kaka huyu bwana, mbona mimi niko hivi.
HB wa chuo auze perfume, lakini anauza zile perfume, lakini ana malengo.
Ah. Yes.
Na ndio kitu hicho hasa pia ambacho mimi nimeona hapa kwako Amar. Lakini pia kwa ushauri unamwambiaje kijana pia ambaye anatutazama wakati huu? Mwingine ana elimu au mwingine hana elimu, lakini amekaa anasubiria ajira na analaumu serikali, analaumu wazazi, analaumu jamii.
Mm.
Au mwingine ana elimu lakini anasubiria asaidiwe, yani kwamba labda mjomba wangu fulani ana hela lakini hanisaidii, angenipa hata milioni ngapi hivi nikafungua na mimi studio ama nikafungua kitu gani. Unawashauri nini vijana wa namna hiyo?
Kwanza kabisa kama tunavyoelewa vidole havilingani.
Mhm. Mhm.
Kwa kila mtu ana ile mawazo yake tofauti.
Ni kweli. Mhm.
Sisi tulikuwa tumeshakataga kuajiriwa kuanzia tuko shule.
Mm.
Tunasomea kitu fulani lakini tuna malengo ya kuja kujiajiri baadaye. Lakini sasa kuna mwingine anasoma kwa sababu ya kuja kuajiriwa.
Mm.
Yaani anategemea ajira, yaani mawazo yake ndio hapo ameishia. Yupo kwenye kujiajiri kwa sababu ya changamoto.
Mm.
Kujiajiri kuna changamoto nyingi. Sasa usipokuwa mvumilivu na kuweza kuzipita hizo, utakuja unajikuta baadaye unakuja kujilaumu mwenyewe, kwa nini nimejiajiri, kwa nini nimefanya hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa wengi hawana hiyo akili.
Mm.
Mhm.
Sasa kwa wale ambao wako mitaani huko na ambao wanaendelea kusoma, Labda angejaribu kwa sababu kila mtu ana kile kitu chake anachokimaster vizuri.
Mhm. Mhm.
Ukijaribu hicho hicho kitu kidogo ukakikuza, natumaini siku moja ni kitakuwa kikubwa.
Mhm. Kitakuwa kikubwa.
Ya, na tutaepusha hii janga la kuajiriwa, watu kufikiria kuajiriwa na mwisho wa siku natembea na vyeti tu na hichi wala
Okay.
Mm.
kile ya.
Leo katika Legend of the Week tunakwenda kumzungumzia rais wa kwanza wa nchi ya Uganda. Huyu si mwingine ni Milton Obote. Milton Apollo Obote alizaliwa mnamo tarehe 28 Disemba mnamo mwaka 1925. Alikuwa mwanasiasa wa Uganda aliyepigania uhuru wa nchi yake uliofikiwa mnamo mwaka 1962. Kati ya miaka 1962 na mwaka 1966, Obote alikuwa waziri mkuu wa Uganda. Aliendelea kutawala kama rais wa Jamhuri ya Uganda tangu mwaka 1966 hadi mwaka 1971. Akarudi baadaye kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1985. Obote alipinduliwa na Idi Amini mwaka 1971, lakini alirudishwa baada ya Amini kufukuzwa na jeshi la Tanzania mnamo mwaka 1979. Uchaguzi wa rais wa mwaka 1980 haukukubaliwa na vyama vya upinzani, na hapo Yoweri Kaguta Museveni alianza harakati za Nation Resistance Army na vita ya msituni dhidi ya Obote. Uchaguzi wa urais wa mwaka 1980 haukukubaliwa na vyama vya upinzani, na hapo Yoweri Kaguta Museveni alianza harakati za Nation Resistance Army na vita vya msituni dhidi ya Obote. Katika vita hiyo, serikali ya jeshi la Obote vilishtakiwa kwa makosa ya jinai dhidi ya haki za kibinadamu zilizogharimu uhai wa watu elfu kadhaa. Vita ya msituni ya Uganda ilisababisha vifo vya watu 100,000 hadi watu 500,000. Tarehe 27 Julai 1985, Obote alipinduliwa tena na wakuu wa jeshi chini ya Jenerali Tito Okello. Obote alikimbilia Tanzania, baadaye akakimbilia nchini Zambia, lakini aliaga dunia kwenye hospitali moja mjini Johannesburg, Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 79. Hiyo ni Legend of the Week kwa siku hii hapa ya leo. Niliyekuletea Legend of the Week kwa siku ya leo, mimi naitwa Deogratias Festo Diofu.
Basi moja kwa moja mtazamaji wa GeorDavie TV, natumai umeweza kusikia mengi kweli kweli kutoka kwa Managing Director wa Creative Tanzanian Studios ambaye ameelezea mengi kweli kweli.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Mhm.
Ila baada ya short break tutarejea, tutakuwa na kiongozi mwingine wa Creative Tanzanian Studios na ataweza kuelezea mengi kweli kweli.
Mhm. Mhm.
Unataka kumfahamu ni nani huyo?
Kweli? Aha.
Usitoke kando ya television yako. Hii ni Youth Corner.
Mhm. GeorDavie TV.
Je, wajua kuwa simu ya kwanza ya mkononi ilikuwa na uwezo wa kutumika kwa dakika 20 kuongea, alafu baada ya hapo inaisha chaji na kuichaji inakaa masaa 10 ndiyo inajaa? Na simu hiyo ni simu ya Motorola Dyna TAC 8000X na ilikuwa inatumia teknolojia ya analojia, hivyo haikuwa na uwezo wa kuwekwa laini, teknolojia ilikuwa haijafika huko, na ilikuwa na uzito wa kilogramu 1.1. Ukilinganisha siku hizi simu nyingi zinakuaga na uzito wa gramu 100 hadi 150. Kumbuka kilogramu 1 ni sawa na gramu 1000. Na ilikuwa na urefu wa sentimita 33 kwa 8.89 na kawembamba ni ka sentimita 4.4. Kioo chake kilikuwa kidunchu sana cha kuandika mstari mmoja tu, na ilihitaji kuchajiwa kwa muda wa masaa 10 kutoka kutokuwa na chaji kabisa hadi kujaa kabisa. Na hata baada ya kuchaji kwa muda wa masaa 10, muda wa maongezi wa takriban dakika 30 tu ungemaliza chaji hiyo inakuwa imeisha, hivyo unahitajika kuchajisha tena.
Mtazamaji wa GeorDavie TV, simu ya kwanza au mgunduzi wa simu alikuwa ni mwanababa Alexander Graham Bell, ambaye huyu jamaa alizaliwa Machi 3 mwaka 1847 akafariki Agasti 2 1922, mwaka ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza hayati Baba wa Taifa ndio mwaka ambao alizaliwa. Na mtu wa kwanza pia kuweza kusema halo kwenye simu, kusema hello kwenye simu alikuwa ni Alexander Graham Bell, ambapo alitumia kusema hello kwa sababu mkewe alikuwa anaitwa Hello. Kumbuka simu ya kwanza iligunduliwa na Alexander Graham Bell, lakini simu ya mkononi ya kwanza ilitengenezwa naye Martin Cooper. Ndio aliyetengeneza simu ya kwanza na mtu wa kwanza kuitumia simu hiyo. Hii ndio simu ya kwanza ya mkononi kuingia sokoni na watu kuweza kununua, na ilikuwa inauzika kwa bei ya juu sana, dola 3995 za Kimarekani za wakati huo, ambayo ni si chini ya shilingi milioni 8 za Kitanzania kwa wakati huo. Boost Brain kwa siku hii ya leo natia nanga namna hiyo. Najua utastaajabika sana kufahamu simu hii ya kwanza. Najua sasa hivi hapo ulipo una smartphone ya aina mbalimbali ulioko nayo wewe kuendana jinsi ambavyo unapenda. Mimi nahitimisha namna hiyo. Youth Corner, tuzidi kusonga mbele. Richard Shia, The Rich Voice.
Okay, tumerejea tena mtazamaji wetu hapa wakati huu baada ya kuweza kuwa naye Managing Director wa Creative Tanzania Studios. Ameweza kuzungumza hapa Mr. Amar. Lakini sasa hivi tuko na mwingine. Karibu.
Asante sana. Yeah.
Labda utuambie pia wewe ni nani, unaitwa nani na ni nani hapa katika studio hizi?
Sawa, mi naitwa Dennis William Julius, ni Managing Director Creative Tanzania upande wa design.
Oh.
Upande wa design, yule alikuwa ni upande wa nini?
Yeah. Managing Director upande wa marketing.
Marketing.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni marketing, wewe ni kwenye design.
Design, yeah.
Kwenye design hasa una deal na nini? Yaani inakuwaje?
Kwenye design huwa tunafanya na web design na design poster, tunatengeneza logo, tunafanya design za aina nyingi. Yeah, mpaka interior design tunafanya.
Wow.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo wewe ndio una deal katika upande huu hapo.
Yeah, upande wa design, yeah.
Okay, umetazama kwa uzuri alichozungumza hapa kwa uzuri kweli kweli Bwana Dennis, Managing Director upande wa design.
Managing Director upande wa design.
Na hapo hapo tukibakia labda kwenye hii Creative Tanzanian Studios, kuna opportunity gani mmetoa kwa vijana wa kike au ni wapo tu wa kiume?
Studios.
Hapana. Kwa hiyo opportunity tuliotoa kijana wa kike, tuna wasichana watatu ambao tuna train.
Wow.
Wawili wanafanya photography na videography. Mmoja yeye hayuko apendi sana mambo ya photography, anapenda design. Kwa hiyo yuko kwenye design.
Okay. Na ule uthubutu wao, maana inasemekana kwamba watoto wa kike sana uthubutu wa kushika kamera hawapendagi.
Yeah.
Vipi nyinyi mmetumia mbinu mbadala au tayari walikuwa na talent ndani?
Hawakuwa na talent, lakini tumetumia mbinu mbadala ya, lakini pia wana passion, wana interest.
Okay.
Ya, walikuwa wanapenda kuona, wanapenda jinsi tunavyofanya, wakaingia sokoni.
Oh. Okay, na wewe unazungumziaje sasa kupitia najua katika kila kitu kama ambavyo tumezungumza na Amar pia na yeye amezungumza kwamba unapozungumzia kujiajiri sio rahisi, kuna changamoto zake. Na kuna vijana wengi pia ambao anaanzisha kitu fulani, anafanya akiwa na moto na ule nini ile hari, lakini baada ya muda mfupi akianza kuona changamoto anakata tamaa kabisa. Ninyi mna handle vipi hilo?
Cha kwanza kabisa sisi kabla tujaanza hapa tulishakubali kabisa changamoto zipo ambazo tunazijua na ambazo tulishajiandaa ni kuzikabili changamoto ambazo zitakuja kujitokeza. Ya, na sehemu yoyote unaweza ukaajiriwa, lakini changamoto pia ziko kila mahali.
Zipo ya.
Okay.
Ya, ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejiandaa kukabiliana na changamoto. Ndio.
Kwa hiyo mlikubali kabisa kwamba changamoto zipo na mkaweka commitment, hata kama tutakutana na nini, sisi tumeamua kwenda hivi.
Zipo. Tuko tayari, tumeamua mpaka mwisho wake tuone inakuwaje.
Okay, mtazamaji, kama unavyotazama hapo kwa uzuri kweli kweli, hizi ni kazi za mikono yake Bwana Dennis ndani ya Creative Tanzanian Studios. Vitu ni vizuri kweli kweli, wameonyesha ubunifu wa hali ya juu.
Yeah.
Na labda tukirejea hapa, nilikuwa nafikiria kitu.
Nikasema kwamba kwa mfano Creative Tanzanian Studios ametokea mtu ambaye amependa kuwafadhili sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ameona kwamba nyinyi ndani yenu mna kitu mmefanya, mmejituma, anataka mfike mbali zaidi.
Mhm.
Labda kwanza mtalipokeaje hilo?
Kwanza tutamshukuru Mungu sana. Yeah, tutamshukuru Mungu.
Wow. Mhm.
Yeah, itakuwa ni kitu kizuri.
Mhm.
Itatusaidia sana kwa sababu sisi wenyewe kwenda wenyewe wenyewe tunaenda, lakini mwendo utakuwa ni slow sana kufika sehemu ambako tumepanga tufike.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Yeah, lakini tutashukuru sana.
Okay.
Ndio.
Mhm.
Ah.
Aha, hiyo ni kweli, lakini siku zote hata kitu kinakuja ama vitu kama hivyo pale unapoonyesha pia nia.
Sasa. Oh yeah.
Na wewe unazungumziaje Dennis kwa vijana ambao wamekaa nyumbani, wamekaa mitaani, hawajishughulishi kwa chochote, wanasubiria kusaidiwa ama waletewe ajira milangoni? Unawazungumziaje vijana wa namna hiyo?
Mi ningewashauri tu.
Mm, mhm.
Yeah, ningependa kuwashauri wafanye kazi. Yeah, hamna kila kitu kinachokuja.
Mm.
Hata nadhani kwenye Biblia wameandika ukitaka kusaidiwa lazima nawe uweze kujisaidia mwenyewe.
Mm. Mhm, mhm. Ah, lakini pia asiyefanya kazi.
Yeah, na asili.
Nasile.
Ndio.
Ehe, lakini ubaya kwa vijana tunataka kula kazi
Yeah. Yeah, bila
Amna.
bila kufanya kazi.
kazi. Ndio. Yeah.
Aha.
Yeah, na hakuna jambo lolote linakuja kirahisi. Yeah, changamoto zipo, mradi tuwe tayari kuzikabili.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Hivi kwenye safari yako masuala ya kufanya design ndani ya Creative Tanzanian Studios, ni kazi gani ambayo ulikuwa ukifanya?
Tanzania, Creative Tanzania Studio. Yeah.
Hiyo kazi ilikukwaza ukataka kuacha kufanya kazi ndani, kuacha kufikisha maono yako mahali unapopataka?
Kuna kazi moja ya bwana mmoja anaitwa D12, nilikuwa namtengenezea logo yake. Logo upande wangu ilikuwa ni kwa jinsi tunavyotengeneza, yani inatakiwa uweke smart kidogo. Lakini yeye alikuwa anaitaka iwe na mavitu mengi ambayo hata mimi wewe ukija leo nikikuonyesha hii ni kazi yangu nimefanya, huwezi nipa kazi.
Yeah.
Mm.
Lakini yeye ndo alikuwa anataka iwe hivyo. Yeah, kwa hiyo ilichukua muda sana yani kumuelewesha, yani mpaka akae kwenye mstari aelewe, ilikuwa ngumu sana mpaka nikataka, yani ilikuwa changamoto.
Yeah. Mm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Lakini baadaye ukafaulu.
Yeah, baadaye nikafaulu.
Mhm.
Ni Maureen nimemuuliza swali kama hilo, maana kuna vijana wanakuta wakati wa kuanza safari zao wanaweza kukutana na kitu fulani ikawa changamoto kwa ikawa ni kikwazo na kukata tamaa, kwa kwamba mimi siwezi tena, anaachilia mbali.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na unajua unapo aim, labda mimi maono yangu niwe na studio. Mara nyingi tunaona ile picha nzuri tu na kwenye vile vitu vizuri, yani sasa hiyo studio tayari nikiingia mimi ndo managing director.
Yeah.
Ah, lakini ndo wengi tunaona hivyo. Na ndo unakuwa unaona hivyo kwenye akili.
Yes.
Lakini kumbe mpaka ufikie kule kuna vitu mbalimbali ambavyo unavipitia. Kuna changamoto mbalimbali, kuna vitu kama hivyo ambavyo umesema Dennis.
Ndio, ndio.
Mtu anakuja na mambo kama hayo mpaka unafika mahali unasema, ah, sasa hapo inakuwaje? Lakini tatizo letu kwa vijana ndio hilo kubwa ambalo linatusumbua.
Yeah.
Tunataka kuona vitu vizuri tayari. Na unazungumziaje hapo pia Dennis? Tunataka kuona vitu vizuri tu. Kama mimi nataka hotel, kuwa na maono ya kufungua hotel, basi yani nikikaa hivi tayari nimeshaona zile hoteli kubwa kubwa tu. Lakini kumbe saa nyingine hotel inaweza ikaanza na mgahawa, ukaanza na kichumba hivi hapo kimekaa kaa tu, lakini kama una malengo inafika mbali.
Yeah. Yeah.
Mm?
Ni issue ni kuwa na malengo na pia uweze kumanage muda wako vizuri,
Mhm. Mhm.
Yeah.
kutumia muda wako ujue ni wakati fulani, wakati ni wa kufanya hichi, wakati wa kufanya hichi. Kwa mfano sisi hapa muda mwingi tunafanya kazi zetu kwenye kompyuta.
Mm.
Muda ule wa jioni ambao tunatumia kupumzika, tunachoma mishikaki hapo nje pia tunauza.
Wow, wow, wow.
Unaona? Yeah.
Safi.
Mara baada ya kuweza kumsikiliza vyema kwelikweli Bwana Dennis ambaye unamtazama live kabisa kupitia GeorDavie TV ameelezea mengi kwelikweli.
Yes. Mhm. Mhm.
Hawa ni vijana mtazamaji ambao wameweza kufanya mambo kwa uzuri kwelikweli na wameonyesha vile vitu ambavyo vipo ndani yao na wamejiwezesha na wanazidi kwenda mbele kwa uzuri kwelikweli.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi tumezungumza naye mengi na wakati huu tuweze kupata short break na tutaweza kurejea ambapo yako mambo mengi kwelikweli ndani ya Youth Corner.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Usitoke kando ya television yako.
Okay, tumerejea tena mtazamaji wetu wa GeorDavie TV wakati huu hapa katika kipengele chetu kingine ambacho kidogo kinakupa pia raha na kukumbuka vitu vya nyuma kidogo jamani, kuhusiana na hapo zamani, hapo nyuma ulivyokuwa labda mtoto ama mababu na mabibi na vitu kama hivyo. David Malia, Hebu tukumbushe nawe kitu kimoja tu ambacho nakikumbuka kuhusiana na zamani.
Bwana zamani bwana. Wewe nawavuta masela hivi, unakuta tumekaa hivi.
Aha.
Unaweza kuta ndege inapita hapo juu naambia, usione hiyo. Iko South Africa. South Africa kati kitu kiko hapa. Usione hii, iko South Africa hiyo. Wewe bana, mambo yalikuwa kidogo. Lakini baada ya kukua, kumbe kitu kiko hapo hapo, Kisongo unakiona hapo hapo, lakini ulikuwa unamwambia mtu kiko South Africa iko hapo. Nadhani South Africa hata unaijua. Kwa mambo alikuwa hivyo.
Na sipati picha alivyokuwa na uthubutu wa kuthibitisha jambo.
Yaani namthibitishia kabisa, namwambia hii kitu iko South Africa. Kwa hiyo wenyewe unakuwa tayari ushamvuta, lakini ilikuwa ni katika hali ya utoto na kufurahishana nini.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Ndio mambo kama hayo.
Okay, basi tunakushukuru sana David.
Asante sana.
Asante sana. Hivyo ndivyo mtazamaji wetu wa GeorDavie TV tunavyohitimisha pia kipindi chetu cha Youth Corner kwa siku hii hapa ya leo.
Yeah. Wakati ujao tunayo mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumzia, hivyo usikose kutazama Youth Corner kwa mambo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo kama nawe kijana ulikuwa umeshakata tamaa, natumai kwa wakati huu basi umeweza kupata motisha kusonga mbele, kufanya mambo mbalimbali kidogo kidogo, pia jambo la kuja la kuwa kubwa baadaye.
Ni mwendo. Hata mbuyu pia ulianza kama mchicha.
Ulianza kama mchicha mdogo tu mche, baadaye ukawa mkubwa.
Yes.
Lengo ni kutokata tamaa tu.
Kweli kabisa.
Yes.
Mimi naitwa Maureen Kweli.
Richard Shio, The Rich Voice, langu jina.
Bye.